Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya Amerika wakati wa ibada ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020, na haya ndiyo maneno yake.
I was about to close in prayer.
Nilikuwa karibu na kufunga kwenye maombi, lakini niona mvua,
I saw the rain. I saw myself in the realm of the spirit being taken by rain.
nikajiona mwenyewe nimechukuliwa na mvua.
I said, why?
Nikasema kwa nini?
God is saying, here, and I see this.
Mungu akasema sikia, naona hii.
I saw the big rain in America.
Niliona mvua kubwa kule Amerika, lakini hii ni kitu cha ajabu
But this is amazing things. Because it happened in the time that is not, there's not the season of the rain.
kwa sababu imetokea katika muda ambao sio majira ya mvua, ni mvua kubwa, ni kule Amerika.
It's very big rain. America. So I saw many cars being taken, houses, but the rain, it was the rain.
Kwa nikaona magari mengi yamechukuliwa, nyumba, lakini ni mvua, ilikuwa ni mvua.
Even I saw in the media, BBC, CNN, they were saying, we don't expect kind of this was the season.
Hata niliona kwenye mitandao BBC, CNN walikuwa wanasema hatukutarajia kitu hiki kitokee,
In the season, because of some, there are something that is too evil behind.
hayakuwa majira yake, kwa sababu kuna kitu ambacho ni kiovu sana kiko nyuma yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's too evil behind
Ni kiovu sana kiko nyuma yake ambacho watu wanakifanya.
that people they are doing. God is not happy.
Mungu hana furaha.
God is not happy.
Mungu hana furaha.
So he did it purposely to clean the city
Kwa alifanya hivi kwa makusudi kusafisha ile jiji
and to remove you from that mind of doing evil.
na kuondoa watu katika ile ufahamu wa kufanya mabaya.
Praise God, hallelujah. I see it.
Na niliona kwa lazima tuombe
So we must pray so that if God is warning,
kwamba kama Mungu anawaonya,
praise God, hallelujah. If God is warning, he must help them.
kama Mungu anaonya lazima wasaidie kwamba wasife kwenye hiyo mvua,
They should not die through the rain. Praise God, hallelujah. Because this I see like the warning. It's not the devil, it's a warning.
kwa sababu niliona kama ni onyo, sio shetani, lakini ni maonyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
So our prayer will be more about mercy, God mercy.
Kwa maombi yetu yatakuwa zaidi kwa ajili ya kuomba rehema za Mungu,
Praise, so that he can rescue the people there.
ili kwamba Mungu aweze kuokoa watu kule.
You know, God can warn you through some circumstance.
Unajua Mungu anaweza kutuonya kupitia hali fulani.
You know, God is the best father.
Unajua Mungu ni baba bora.
So I saw the big rain.
Kwa niliona mvua kubwa.
So we must pray that the people that should not die in the rain.
Kwa lazima tuombe kwamba Mungu watu wasife.
I saw BBC and the CNN and the sky, something sky,
Niliona kwenye mitandao kwenye CCNA na Sky
being speaking about this thing.
wakiliongelea hili swala.
I see it is not far.
Niliona kwamba sio mbali, aliko mbali sana, lakini ni onyo, sio kwa ni onyo.
It's not far. It's not far. But it's the warning. So warning. BBC, CNN, BBC, BBC, CNN.
BBC na CNN.
Kama mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyoona na kusema katika unabii aliotoa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020. Masaa machache siku hiyo hiyo Jumapili tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020 iliripotiwa mvua kali iliyoambatana na dhoruba Amerika iliyoleta madhara na uharibifu mkubwa, ikiwataka watu zaidi ya nusu milioni kuhama makazi yao kutokana na hali mbaya ya mvua na dhoruba hiyo.
One of the most powerful hurricanes on record in the United States has hit the country's Gulf Coast, tearing up trees, destroying buildings and pulling down power lines with winds of up to 150 miles an hour. 4 people have been killed, all by falling trees, including a 14-year-old girl.
This morning across Louisiana, the shock of a devastating hurricane slowly being replaced with a grim reality.
We didn't realize it was going to be this bad. It just got so fast. It grew so fast.
Weather forecasters say that Hurricane Laura, which has made land in Texas and Louisiana from the Gulf of Mexico, could cause a storm surge, which they're describing as unsurvivable.
And understand, this is a massive storm, a Category 4. It is, in fact, the most powerful storm they've seen in this region.
But I saw something like ABC, something ABC. What is ABC? What is ABC? The TV channel is ABC. It's not outside. Eh? America. Okay, fine. I saw it ABC because it appeared to me. Me, I know BBC, CNN, Sky, but this ABC, I was shocked.
Hii ABC nilikuwa nashangaa.
That's why I ask you, where ABC exactly? What is ABC?
Ndio maana nilikuwa nauliza hii ABC kipekee inatokea.
Because I see ABC announcing that thing. I say, what is ABC?
Kwa sababu niona ABC natangaza nikasema ABC ndio kitu gani?
Na ndivyo ilivyotokea. ABC ndiyo kituo pekee kilichotangaza habari hii kwa kina kuliko kituo chochote cha habari, kama mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyoiona.
Let us pray. Father, be merciful to the nation of America. Remember, all of us, we are sinners before you.
Sisi ni wajumbe wa habari njema. Kama mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyosema, yatupasa kukaa katika nafasi yetu kama watoto wa Mungu, kuomba ili isitokee, na Mungu atafanya mapenzi yake.
Father, we know we are evil, but remember, all of us, we are created by you.
Kwa maombi aliyoongoza mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, japokuwa kimbunga kilikuwa na athari kubwa, wameripotiwa watu 14 tu kupoteza maisha. Atukuzwe Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray and believe. Amen. Clap our hand to Jesus. This is what God is speaking to me.
Hiki ndio kitu ambacho Mungu amesema nami na amenionyesha.
And he showed me. Don't be happy to happen.
Usiwe na furaha kama kimetokea.
Jina la Yesu Kristo litukuzwe kwa kudhihirisha ipo sauti yake katika nchi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.